Gilly Bonny Online TV.
Sisi ni wakazi wa jimbo la Kibamba, yahusu dukuduku letu. Sisi ni wakazi wa Kibamba, tunaomba Mheshimiwa Mrema, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha TLP, unaweza kutusaidia kiongozi wetu mbunge Mnyika, toka amegombea nafasi ya ubunge hajawahi kutetea chochote bungeni kuhusu shida za wananchi wa Kibamba. Aliahidi maji, hajawahi kutuletea maji. Aliahidi vijana atawapa mikopo ya bodaboda, hajawahi kufanya chochote. Kwa hiyo sisi tuna kiongozi kivuli, hajui kero za wananchi wa Kibamba. Sasa kwa kuona hilo, tumeomba tumtoe huyu kiongozi, si kiongozi, hajafanya chochote alichoahidi. Kwa hiyo wananchi wa Kibamba tumechoka, tumemchoka kabisa huyu mtu, yaani amekaa kama kivuli. Tunaomba, hakuna chochote anachotetea bungeni zaidi ya kulalamika, kutoa malalamiko na mabishano bungeni. Waliompa ridhaa hii wapo, lakini hajawahi kuonana nao wala kujadiliana nao na wala hajaleta maendeleo yoyote kwenye jimbo letu la Kibamba. Tunafanya biashara maeneo ya TANROADS, lakini tunauziwa na kufukuzwa, hatuna maeneo ya masoko wala vijana hawana ajira Kibamba. Sasa tunauziwa maeneo ya TANROADS kwamba tulipie ndio tufanye biashara. Hapo hapo tumelipia vyeti vya ujasiriamali 20,000, hatuna maeneo ya kufanyia biashara Kibamba. Mheshimiwa ndugu Mrema, TLP juu, jogoo awike Kibamba.
Majina yako, majina yenu hapa. Tukabidhi kabisa mwenyekiti majina ya wanachama wetu.
Majina ya wanachama tuko 60. Baadhi tumefika kwa wawakilisha wenzetu, kuna wengine wana udhuru, wana watoto wadogo. Endapo siku ya kujaliwa tukapata mkutano kwenda kuwekewa tawini jiwe la msingi kwa mama wote watakuwepo na vijana wapo wa kutosha.
Kabidhi mheshimiwa, kabidhi.
Hebu ni wangapi katibu? Wako wa vijana wangapi?
Vijana, wanawake na vijana wapo.
Tuko wanawake na vijana.
Hebu nisomee, sio some majina, wewe niambie wanawake wako
Orodha jumla wanawake tupo, kuna wanawake tuko 44.
Wanawake wanaojiunga.
Vijana ambao kuna majina mengine tumekuja nayo wameshajiunga.
Wanajiunga sawa, wameleta majina mengine
Wao tuliokuwa tumeandaa kipindi cha nyuma ni wa vijana 22. Leo tumekuja na majina tena ya vijana 18.
jumla
Jumla itakuwa
Jumla mara kwanza kwa 62 18, kwa hiyo tuna watu 80.
vijana 80 wa Chadema wanajiunga na TLP.
Ndio. Vijana muonekane, vijana jamani, vijana.
Sasa kuna vijana 6 ambao tumeshawapa t-shirt za TLP. Nina t-shirt, kuna wengine wameambiwa wanakuja leo.
ndio.
Wanaorudisha kadi tunaomba zile kadi zingine, mwingine alete kadi. Kabisa mwenyekiti.
Ni nani ananiletea kadi yake? Mfano wa kadi za Chadema.
Mfano wa kadi hizi hapa, zionyeshe mwenyekiti watu wazione. Mwenyekiti wa taifa. Ikunjue kadi.
Wewe unaitwa nani watu?
Karibu.
Soma kadi yako ya Chadema inasemaje?
Okay. Ramadhani Sadiki, nimehama kutoka Chadema.
Mambo mengine naomba niseme hivi kwa sababu ameleta barua na wameandika. Kiukweli kabisa mwenyekiti wa taifa, mimi nilikuwa rais wa chuo kule wilaya ya Ubungo, wilaya ya Ubungo, nimesaidia wananchi. Hata nilipokuwa rais wa chuo nilisaidia, kulikuwa kuna mnara una shida pale mawasiliano ya simu, niliongea na kampuni za simu walijengewa mnara. Wananchi wa pale wananipenda, na mimi kweli nasikitika, jimbo la Kibamba hawana mwakilishi. Jimbo la Kibamba hawana mwakilishi kwa sababu gani? Tuna mtu ambaye anaitwa Mnyika, toka amekuja hajawahi kuonekana kwa vijana. Vijana wananisumbuaga. Tunaomba mtutetee. Tukasema vijana hamna shida, kwa sababu tuna rais anayejua anachokifanya, anawatetea. Mikopo ya vijana, wakina mama, matatizo yenu yote tutawatafutia mtu sahihi. Mnyika akae na kazi ya kujenga chama chake na kutetea Mbowe, awaachie wana Kibamba wachague mtu anayetakiwa. Naomba niseme kitu kimoja, kwa sababu vijana wamekutanika leo, wametoka kata mbalimbali. Mwenyekiti, nitaomba hii ya kutangaza nia tutaiweka, itakuwa rasmi kwa sababu tuna mambo mengi ya kuongea, lakini leo nipokee kwa wito mzuri ombi lenu, na naomba niongee mambo ya vijana msikilize, na mimi nasema nitawapigania kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa vijana TLP. Rais wetu anasema Maendeleo hayana chama. Mimi ni mwenyekiti wa vijana wote wasio na chama na walio na chama, tuwatetee maisha yaende mbele. Asanteni sana, naomba niendelee na mjadala wetu wa vijana. Nadhani mmeshajua tunachotaka kufanya. Ambaye rais wetu Dr. John Magufuli alienda jimboni kwake akasema, pamoja na kwamba CCM wanamgombea jimbo la Vunjo, akasema wananchi wa Vunjo wakitaka maendeleo wampe Mrema. Kwa hiyo ni kiongozi wetu, alishakuwa naibu waziri mkuu, cheo ambacho hakijawahi kutokea, waziri wa mambo ya ndani na ni waziri wa vijana. Kwa hiyo vijana jisifini, mna mtu ambaye anajua mipango ya kuokoa vijana. Naomba tuendelee moja kwa moja, tuendelee moja kwa moja. Nashukuru sana mwenyekiti taifa ndugu Dr. Agostino Mrema, Lyatonga Mrema. Tunashukuru sana na naomba niseme mambo machache. Toka nimeingia kwenye hichi chama, huyu mzee anapenda vijana kuliko jambo lolote lingine. Anapenda maendeleo ya vijana, hapendi kuvutana. Sisi hatujaja hapo kwa sababu ya kuiga. Tumesapoti Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aendelee kwa sababu ya sababu zinazoeleweka. Sasa na wito wangu kwa vijana nchi nzima, hatuwezi kukaa tukamwongelea Mnyika, hatuna muda huo. Vijana wa Kibamba wameshaongea, hawamtaki Mnyika, tushindwe wenyewe. Huko tutaenda kuweka watu ambao ni makini sana. Vijana nchi nzima.
Labda kuna kitu wamesema wana mtu wao.
Wanasema mimi
Ni wewe simama tukutangaze. Eti huyo mtu mnayemwona, ngoja. Itakuwa sikutendei haki. Toa hilo koti ili ubaki na t-shirt.
nionekane vizuri.
Huyu ni mwenyekiti wa taifa wa vijana. Mimi sikujua kwamba kumbe wanakupenda huko Kibamba.
Ndio.
Kwa hiyo tangaza ni hapa Mnyika sikie.
Jamani, naomba niweke protocol vizuri. Kwa kawaida mimi jambo moja, sio Kibamba tu peke yake. Sisi tunafanya maendeleo, tunataka vijana tuwe sauti ya vijana. Tumeona Bavicha wanakaa kutetea Mbowe, tunaona vyama vingine kuna utaratibu ambao hatutetei vijana. Vijana wanakuwa hawana sauti ya kuwaongelea. Kwa bahati mbaya sana hatuna mfumo rasmi wa kusema sauti ya vijana. Vijana wanaongelewa kupitia vyama vya siasa. Sasa mimi nasema hivi na mwenyekiti wangu yupo hapa hivi, kama nimekosea ataniambia hapa hapa. Sisi TLP tutamsapoti Rais Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha TLP inatetea maslahi ya vijana nchi nzima, maslahi ya vijana sehemu yoyote ile. Kwa hiyo hilo tutaliongea vizuri. Naomba niseme kwa kuhitimisha kwa watu wote wa Kibamba waliokuja, listi yenu tumeipata na mmetuomba tukafungie matawi huko kwenu. Tutakuja na tutaweka wawakilishi wazuri sana. Jambo la mwisho kwangu kwa vijana wote Tanzania nzima, naomba niongee jambo moja. Tunachokuwa tunafanya sasa hivi nchi yetu, rais anafanya kazi kubwa sana. Tunafahamu kabisa kujenga nchi sio jambo dogo. Kujenga nchi inataka moyo. Tuna kiongozi ambaye ana maono. Tunachokiona sisi sio lazima kila kitu kupingana. Ndio maana TLP tulisema kwa nafasi ya urais huyu tuliye naye nabii wetu afanye haya mambo, Mungu amemleta, tumwache. Lakini kwenye nafasi za ubunge, udiwani, tutatafuta vijana makini. Na naomba nikuhakikishie mwenyekiti wangu wa taifa, kuanzia wiki ijayo vijana wote tutaanza kuratibu ambao wanataka kutangaza nia maeneo yote, nchi yote, watakuja hapa kwa mwenyekiti wetu awapokee, ili tukajenge nchi na Tanzania mpya chini ya Dr.
Ndio.
John Pombe Magufuli. Asanteni sana.
Waliokuwa na MREMA kwenye CCR wakarubuniwa, wakaenda kwenye vyama visivyo na anwani, visivyo na jina, visivyo, na waambia warudi nyumbani kumenoga.
Enoga.
Warudi.
Vijana mpo vijana?
Tunataka upinzani wa kiungwana, sio upinzani wa ubabaishaji, sio upinzani wa kumtukana rais. Tunataka upinzani ambao utashikiana na rais kujenga nchi, ndio tunataka kuunda. Kwa hiyo nawapongeza sana. Kwa hiyo na wale waliobaki, naomba muwaambie kwamba chama cha upinzani wa kweli wa kujenga nchi, wa kumsaidia rais aweze kuleta maendeleo ni chama cha TLP.
TLP. Tunashukuru sana mwenyekiti wetu wa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tayari wameshavaa t-shirt za chama. Kwa hiyo tunaomba chini tushuke ili tuweze kuchukua picha. Tayari wameshavaa t-shirt za chama. Kwa hiyo tunaomba chini tushuke.
Ili tuweze kuchukua picha. Tayari wameshavaa t-shirt za chama, kwa hiyo tunaomba chini tushuke ili tuweze kuchukua picha.